Na mimi kama daktari wa kina mama lazima nizungumzie mambo yao. We have questions from Rael in Kapsabet, anasema, in 2015 during pregnancy half of my face got paralyzed and I was advised it's not stroke but Bell's palsy. Please differentiate the two.
Naam, Rael, asante kwa swali lako. Bell's palsy ni ugonjwa tofauti na stroke. Na stroke ni mshipa wa ubongo unafungwa na kiharusi upande wa juu. Kwa sababu kuna vile nerves, wakati ule mwingine niliwaambia nerves huwa zinakuja from the part of the brain which is up in where we call the cortex. Huwa zinateremka kwa ubongo alafu huwa zinapitana hapa, zinaenda kwa mwili. Ndio sasa upande wa kushoto wa ubongo una control upande wa kulia wa mwili na upande wa kulia wa ubongo una control upande wa kushoto wa mwili. Bell's palsy huwa inafanyika baada ya mishipa ikiwa imesha cross. So unapata ni tofauti kabisa, it's not a real stroke, lakini utapata mdomo unaenda upande mmoja. The only difference between a stroke and a Bell's palsy is that with stroke the entire face you can actually crease it. Ukimwambia mgonjwa niangalie kidole changu juu, ataweza kucrease the entire forehead. Lakini na Bell's palsy upande mmoja ni kama hauna, hauwezi, lakini unatoka pia na mate, unavuja mate na mdomo pia unaenda upande mmoja. Bell's palsy haina madhara. Hii inataka tu physiotherapy, alafu unafanywa vipimo vingi, ni kisukari ama ni ugonjwa kama wa HIV ama labda ni madawa ama nini unatumia. Ni tofauti.
Naam, tuna simu kutoka Isiolo. Felistas, hello.
Hello.
Felistas, karibu, uliza daktari.
Mi nauliza mamangu ako na stroke na yake ni vertical, ni ya mkono wa kushoto na mguu wa kulia, na tumekuwa tukimpeleka physiotherapy na amekunywa dawa, lakini she is not responding well. Is there any possibility ya kuja kusimama tena sababu atembei?
Naam, Felistas, asanti sana. Kiharusi inategemea na ule mshipa umepata madhara. Kama mshipa ni mkubwa umepata madhara na umehusia upande mkubwa wa ubongo, upande wa mkono, wa uso, wa mguu, an entire side of the face, na pia ukumbuke ubongo pia huwa unapata uvimbe. Utapata inachukua muda mrefu kabla mgonjwa hajapata nafuu, na mara nyingi huwa tunawaeleza wagonjwa wetu, ukipata kiharusi, kiharusi kikiwa ni kidogo, labda ule inaingia tu kwa mshipa na inatoka, kama ile tunaita mini strokes. Hiyo unapata ishara zinapotea huo huo tu wakati, ama ukifika hospitali mapema upatiwe dawa ya kutoa huyo kiharusi, fungua mshipa, unapata ya kwamba mgonjwa anapata nafuu. Lakini ukikaa muda mrefu na ni upande mkubwa wa ubongo umepata madhara, itachukua muda mrefu. Na kuna watu wakati mwingine unapata hiyo kiharusi ilikuwa mbaya sana ya kiwango ya kwamba huyo mgonjwa labda hatatembea tena ama hataongea tena, atakuwa what we call wheelchair ridden. Lakini hauwezi jua because kiharusi huwa tunatibu from patient to patient. Hakuna mgonjwa mmoja huwa sawa na mwingine, wote huwa tofauti na inategemea na mambo mengi, kama kisukari iko, kama damu ikiwa juu iko, kama ana magonjwa mengine, kama ako na ugonjwa wa HIV, kama ako na ugonjwa wa connective tissue diseases, mambo mengi kama mafuta yako juu, inategemea na mambo mengi sana, lakini usipoteze hope. Don't lose hope. Keep on going for physiotherapy. Keep on encouraging your patient, Felicitas, and keep going.
Aha. So hii mini stroke ndio ile ambayo pia tunaita kiharusi kidogo. Na kuna mtu alikuwa anamuuliza hapa, hello, mimi naitwa Karen kutoka Kapsabet. Nina mgonjwa yuko na high blood pressure na diabetic. So kuna ugonjwa signs inakaa kama stroke, inakuja inapotea, miguu inaisha nguvu, anashindwa hata kutembea, kuongea na kula. She's 80. So I think hii ndio ile ambayo tumesema hizo dalili zikija zikipotea ni kama warning shot. So inafaa ujitayarishe na ujue kuna jambo kubwa ambazo zinaweza fuata. Caroline anasema, hello, I'm 36 years old. I had a CS in January 1st due to preeclampsia. Preeclampsia ni shinikizo la juu la damu ambalo linatokea tu kwa wale wamama wenye wako mjamzito. Now, Which developed the last 10 weeks of pregnancy. 6 days later, I developed left body weakness and had a seizure. I was rushed to hospital and CT scan showed intracerebral hemorrhage. It was managed by medication, mannitol and phenytoin, since it was a small bleed. I don't have any physical limitations. My question is, what are the chances of getting the stroke again? My blood pressure is stable since then. Caroline, unajua madawa sana. I'm impressed. She remembers her whole prescription.
Thank you, Caroline. That's a whole history you've given us out there. I don't even need to do anything. So I will try and answer this as much as possible in English because that's where it will come through. Lakini nitajaribu pia Swahili.
No.
Sasa Caroline alipata eclampsia. Eclampsia, Lorraine, unajua wewe ni daktari wa mama. Ni pahali unapata shinikizo la juu la damu ukiwa mjamzito. Na kuna wakati mwingine wamama huwa wanaenda wanakuwa wajawazito na hawajui wana shinikizo la juu la damu. So you get into pregnancy and you don't realize that you already have hypertensive because Kenyans, you are not in the habit of going to go and get a general checkup. Lakini pia kuna wanawake huwa wanapata shinikizo la juu la damu wakiwa wako na mimba, wakiwa wajawazito kwa sababu ya all the processes zinaendelea kwa mimba pamoja na placenta.
Kwa sababu ya placenta.
Huwa inatoa chemicals fulani, inafanya damu inaenda juu, pia concentration inaenda juu. During pregnancy, all your gynecologists and your obstetricians, lazima wewe kila wakati ukienda check up lazima upimwe blood pressure.
Lazima tupime. Lazima tupime pressure, na.
Hata Lorraine mwenyewe atasema hivyo.
Lazima.
Blood pressure, blood sugar, mkojo lazima upimwe. Kuna protein huwa tunaangalia kwa mkojo. Ukipata protein kwa mkojo yamaanisha ya kwamba umeanza kupata condition tunaitwa PET. PET ni pre-eclampsia. Eclampsia bado haijafanyika. Lakini sasa umepata shinikizo la juu la damu na hiyo yahitaji kutibiwa. Isipotibiwa, ikifika serious condition, damu ikija juu sana, shinikizo la damu mpaka pressure inafika upande. Kuna wagonjwa huwa wanapata 200 ya juu over 100. Lorraine atakwambia hivyo. Huo wakati unapata sasa mishipa ya ubongo inapasuka na unavuja damu na unapata clot. Na hii si clot kiharusi sasa, hii ni bleed. Alipata intracranial bleed na alipata kifafa kwa sababu blood is an irritant to the brain, so ilibidi apatiwe phenytoin. Phenytoin ni dawa ya kuzuia kifafa na pia akapatiwa mannitol ya kupunguza uvimbe wa ubongo na akapewa pia dawa za kupunguza pressure ije chini. Wanawake wengi sana hupoteza maisha yao wakati wa mimba na wakati wa kuzaa kwa sababu ya shinikizo la damu mpaka hadi unapata preeclampsia na eclampsia.
Naam, we had so many in ICU. Yeah.
Na sasa Caroline, damu yako iko controlled. For you now, you have to monitor your blood pressure throughout your life. If you get pregnant again, you have to do your pre-pregnancy checks, you have to do your pregnancy checks, you have to do your post-pregnancy checks. Damu pia lazima uangalie, lazima uwe ukiangalia mkojo because once it has happened, it can always happen again. Lakini mara nyingi kwa mimba, kama hujai kuwa na hiyo shida shinikizo la juu la damu, inaweza kuwa tu ni kwa sababu ya mimba, lakini sasa lazima uwe careful.
Na hapo itabidi nisisitize kina mama, kama umewahi kuwa na shida hii, lazima uje clinic mapema kabla ya kupata mimba, na wakati unapata mimba pia kuna zile dawa ambazo tutakuanzisha. We start aspirin from about 12 weeks ili kuzuia hili kutukia tena. So muhakikishe kabla ya kushika mimba unaenda hospitali, na kila wakati ukija lazima tupime pressure. Ikienda juu ya 140 over 90 lazima tujue shida iko wapi. Naam, tuna swali nyingine. Hi daktari, how can you handle a woman who has developed stroke and is pregnant?
Stroke in pregnancy and out of pregnancy is probably handled the same way, but a few complications. Ukiwa na mimba na ukiwa umepata bleed in pregnancy, hiyo damu huwa tunapatiana ya kufungua mshipa, hatuwezi kukupatia very early in pregnancy, and especially if you have had a bleed or if you're already on drugs that are blood thinners kama Clexane hivi ama Apixaban, Xarelto. Some of our listeners will know some of those drugs. Hatuwezi kukupatia hizo dawa, lakini huwa tunakupiga scan na tunakuanza aspirin ama tunakuanza clopidogrel, lakini huwa tunafanya kazi very closely na wataalamu wa mama wajawazito. Yes.
Naam, tuna simu kutoka hapa Nairobi. Hello.
Nua.
Hello Frederick.
Halo.
Hello, karibu uliza daktari.
Yes, jina langu ni Frederick. Nilipata stroke two and a half, about 2.5 years ago. Nikakimbizwa hospitali juu ilinishika kwa usingizi. So tulipokimbia kwa daktari before 4 hours, wanifanyia uchunguzi, first aid, nikapata nafuu. Ilinishika upande wa right.
Upande wa right.
Yeah. Mdomo hata ilikuwa imeenda upande wa right. Now this right side, mguu na mkono, nilipopewa tu first aid, within less than 30 minutes I was able kuinua mkono na mguu na kuongea because I was not talking. Now shida ilibaki, siwezi tembea, lakini hiyo problem ikashift ikaenda left. Up to now I can walk, lakini left side mkono ikishika glasi inatetemeka, mguu kuinua haiinuki normally. Alafu kutembea natembea, kuongea naongea, kuona naona, lakini not 100%.
Lakini nikuulize kidogo, umekuwa ukifanya physiotherapy, zile mazoezi za kurudisha nguvu?
Nimefanya sana.
Umefanya sana.
Hata kutembea nafanya sana. Alafu swali ni kwamba up to now I can walk but like a drunkard man. Sasa hii balance really itarudi?
Yes, Dr. Sylvia.
Swali ya pili, nikijaribu kazi nafanya ndio, lakini kuchoka ni haraka sana. Like 5 minutes, 10 minutes nimechoka. So swali ni kwamba kuna wakati nitafanya kazi bila kuchoka, like 1 hour, 2 hours ndio nichoka?
Asante Frederick, tumesikia swali lako. Now Dr. Sylvia, he's concerned about balance and endurance. Anasema sasa anachoka zaidi kwa haraka.
And then I think also his concern is weakness in his left leg. And from what Frederick has said, the stroke affected the right side of the brain. Alisema mshipa wa upande wa ubongo wa kulia ndio ulipata kiharusi na ukazibika. So akapata kufa kwa mguu upande wa kushoto. Na sasa ameanza kujirudia maisha, hayuko vile alikuwa. Alianza kuimprove within a short period of time, lakini bado mguu wake wa kushoto uko weak na pia balance iko affected na anachoka sana. Na hiyo stroke ilifanyika 2 years ago. So he's on the right track, lakini anaendelea na physiotherapy kweli. Nimesikia ukimuuliza hilo swali. Lazima aendelee na physiotherapy na lazima aendelee na kazi yake na aendelee kutest muscles, kwa sababu ubongo ukipata stroke, kiharusi, huo upande wa ubongo uko affected, that function of that part of the brain due to a condition called neuroplasticity is now taken over by the opposite side of the brain. Unapata sasa unaanza kupata what we call collateral blood vessels zinaanza kuingia huo upande mwingine wa ubongo, sasa kujaribu kuleta damu kwa upande wa ubongo ulipokuwa umepata madhara, lakini it may not happen as fast. Halafu pia inategemea ana kisukari, ana damu kuwa Shinikizo la juu la damu, cholesterol iko controlled.
Shinikizo.
Hayo mambo yote lazima aendelee kuangalia kwa maanani. Na pia clinic, wagonjwa wengi huwa tunaona ya kwamba akianza kupata nafuu kidogo, aanze kutembea, aanze kurudi kwa maisha yake, unapata anaanza kupuuza kurudi clinic. Hata wakati mwingine hatuwaoni mpaka wapate shida tena. Alafu point number two, aliangaliwa roho? Any patient who gets a stroke must get a cardiac evaluation because kuchoka waweza fikiria ni shida ya kiharusi, na labda hiyo kiharusi kilisababishwa na shida ya roho. Alikuwa na clot kwa roho ama alikuwa na what we call heart failure because of high blood pressure, diabetes, high cholesterol, you get heart failure. And when you get heart failure, your what we call ejection fraction, the rate at which damu Inatoka kwa roho inapunguka. Unapata ukifanya kazi kidogo, kama ulikuwa mtu wa kulima ama you're an athlete, unapata sasa unafanya kazi kiwango kidogo ushaanza kuchoka. Na for most of our men, hata sasa mambo ya ndoa wanapata sasa ni shida na hawawezi kumweleza daktari. So he also needs a cardiovascular evaluation. So to Kenyans out there, think broadly. Ukipata kiharusi, that's a message. Go get a general checkup, get your heart checked out, get your blood vessel checked out. Alafu pia anasema macho, pia lazima apate scan. Alipata scan? Kwa sababu unaweza pata labda kuna conditions zingine zinaitwa vasculitis, mahali unapata mshipa wa damu una shida, connective tissue disease, ugonjwa waendelea, unatumia aspirin ndio, lakini kuna madawa mengine na najua Wakenya wengi wanayajua, rituximab na madawa mengine wanafaa wawe wanatumia.
Aha. Sasa kabla tujaenda on our short break, tuna swali hapa anasema, "Hi daktari, nilipatwa stroke back in 2003, alikuwa 13 years old, now he's 35. I did not take my medicine properly due to my stupidity. Mdomo wangu wa chini una kuanga upande. Swali ni, can I continue with my medication so uso wangu uwe sawa?" So he stopped the medicine. So kama umewachisha dawa, can you just restart the medication ile ambayo ulikuwa umepatiwa? What is the best thing to do?
The best thing for that patient is to go back to the doctor. Go back to your clinician and get a reassessment and see what medication do you need. It might be different medication. You might to start on a different type of a drug. It might be something is happening. Anafaa arudi kwa daktari tena na endelee na hayo madawa.
Haya, tutachukua break kidogo, alafu turudi tusikize mambo kutoka kwa Daktari Sylvia. Now, thank you so much for staying tuned on Uliza Daktari. This is your show. Talk to us on our SMS lines on 22422 and engage us on our socials at Daktari Mengesa underscore, Daktari underscore Mengesa and at Uliza Daktari. Now, migraines are important as well in this discussion, and we have a few questions relating to that. "Hi, Daktari, not topic related, but asking what causes very hurtful continuous headaches and can it cause a stroke?" Another question, "Hello doc, niko na migraine na experience headaches daily with a lot of dizziness and sometimes naganda mkono ya right na mguu ya left na nimetumia madawa for long and I'm still so young." Now, another question on migraines as well from Joy. "Hello there, niko na shida ya kuumwa na kichwa every time. Shida ni gani tafadhali?" Next question. Sylvanus Tabo from Nairobi. "My mom is about 94 years old and she's diabetic and hypertensive. She has continuous migraines. She's on painkillers endlessly, but the head pain is persistent. What route can we take to manage her? Headaches, headaches, headaches."
It appears we can't escape from headaches. And as you have spoken, headaches can be a very big symptom of stroke. Yaani, kuumwa na kichwa ni ishara moja kubwa ya kiharusi. Lakini pia kuna magonjwa ya kuumwa na kichwa yenye sio kiharusi. Yaitwa primary headaches. Out of those primary headaches kuna migraine headaches, kuna cluster headaches na kuna headaches zingine kama tension type headaches. Lakini out of all those, the commonest ni migraine headaches. Migraine headaches affect almost 30% of the population. I'm sure employers always hear their workers coming to work, naumwa na kichwa, siwezi kuja kazini, naumwa, and migraines are serious.
Sick off, jamani, headache.
Kichwa cha kuuma kabisa mpaka wakibeba hivi. Wengine wagonjwa huwa wanalia, macho ya kuwa nyekundu, watakuwa na machozi, na kuna wagonjwa huwa wanaganda, wanakosa hisia wa mkono na mguu, na pia wanakosa nguvu, unapata ukosefu wa nguvu na ni migraine. How do you know that it's a migraine na sio kiharusi? Ni ya kwamba kila wakati kabla migraine ianze utapata unakosa hisia, unakosa nguvu, unaumwa na kichwa, macho ya kuwa nyekundu, unatoka na machozi. Within 5 minutes to 60 minutes kichwa chaanza na cha kugonga kabisa, waumwa na kichwa kabisa. Na kuna watu huwa mwangaza wasababisha migraine,
Nazidisha.
Makelele, taa. Mtu mwenye ana migraine hawezi keti kwa studio yenu hapa, itabidi mzibe hizi taa zote. Harufu, kukosa usingizi, Stress, fatigue, exhaustion, hiyo yote ni causes and symptoms that contribute to the development of migraine headaches. Migraine huwa inaanza, unapata watu wengine huwa wanapata migraine once in a month, twice a month. Hawa wagonjwa huwa tunawaambia tumieni painkillers. Migraines zikianza kuwa very frequent, unapata sasa waumwa na kichwa. Kama kuna one of our question, one of our callers, one of our SMSs amesema kichwa cha muuma kila siku. Kama ni migraine, aende akamwone headache specialist, kwa sababu ukienda casualty utapatiwa dawa za kumaliza uchungu. Na these painkillers, at the end of the day, when you find you're taking painkillers on more than 10 days of the month for more than 3 months or more, you develop what is called now a medication overuse headache. So now your migraines are no longer just migraines, they have now transformed into complex migraines, complicated migraines. And realize that now when you take the painkillers, they're the ones that drive the migraines. Kwa sababu zinabadilisha receptors kwa ubongo. They change the way the brain manages pain. The pain reflex is changed. So badala ya painkillers sasa kukusaidia hapo mbele, ungenywa painkillers, kichwa chatulia, unaendelea na kazi, walala vizuri. Sasa ukikunywa painkillers within 2 hours, the headache is back. It's time to see a doctor because now huwa tunabadilisha madawa. Tunakupa madawa yanaitwa preventive medication therapy. Na haya ni madawa sasa unatumia kila siku karibu miezi 6 mpaka 8 hivi, na kichwa kitatulia. Sasa Silvanus ameuliza juu ya mama yake mwenye ako 94 years old, ako na kisukari, ako na damu ikiwa juu, hypertension, na anaumwa na kichwa kila siku. 94 years old, that's an unusual age to be having a migraine headache. Anafaa mpeleke hospitali, aende angaliwe vizuri, afanyiwe vipimo, kwa sababu could there be something else? Kuna zile magonjwa tunaita giant cell arteritis, mishipa unapata inaanza kukua thickened, kila saa umwa na kichwa, ama kuna kitu kingine, kunaweza kuwa hata kuna saratani. 94 years old, most migraines begin at the age of 20, 23, 30, 40, when women are getting into their age of periods, and then they become worse around the menopausal period, and then sometimes they actually cool down because of the hormonal effect. And something else to realize about migraine headaches, migraines are very important, they need to be treated. Kuna wale watu huwa wanaumwa na kichwa continuously for 3 days or more. Now that is what we call status migrainosus. Sina lugha ya Kiswahili kueleza status migrainosus. Na status migrainosus, nenda hospitali, kuna madawa tunakupatia ya mishipa inasaidia kukata hiyo headache. And the problem with migraines is that huwa inafanya mishipa ya ubongo pia ina narrow, inakuwa ndogo. And we have had a few patients who've developed what we call migrainous strokes. Utapata stroke from continuous migraines, especially migraines zenye unapata unakufa upande mmoja, unakosa hisia, unashindwa kutembea, unakosa balance, yote ni migraine. Those are what we call complex migraines, hemiplegic migraines. Those ones can easily give you a stroke. So headaches are very important and they can mimic strokes and they need to be treated.
Thank you so much, Dr. Sylvia. Watazamaji walisema ukizungumza wanadata. Now, Silvanus and Joy, I hope you have been answered. Now, we have a few questions because some of you are concerned. I mean, this topic is stressful. Yani tunajiuliza kwani hii stroke ukishapata, jamani, maisha yameisha or what is going to happen next? Because it seems after this event, everything changes. And some of the questions are, hi, Daktari, I'm Jemima. My dad was diagnosed with stroke last year, November, still not walking up to date. How long does it take for someone to walk again? Hi, it's Nancy from Kericho. We have a patient who is suffering from stroke now for 4 years. She can't walk, can't hold things with his right hand, and can't talk. Is this possible to get full recovery, and where can we get medicine? A fourth-year student was diagnosed with stroke since April last year, and her speech was affected, her right side too. She cannot express herself. Will she manage to get back to university? And what can I do? So what happens after this stroke? What is the rehabilitation process?
So I want to tell Kenyans out there that there is hope and there is life after stroke. But it must be diagnosed early and neurorehabilitation. Rehabilitation targeted towards the brain, towards the neurology system must start immediately.
In the facility where I work and in most facilities, and when you look at global guidelines, you need to start your physiotherapy in somebody who's not so critically ill within day 2 to day 3, because you need to start those muscles working. Remember, what you don't use, you will lose. So ukipata stroke, upate umekufa mguu, umepooza mguu, mkono, na hauendi physiotherapy, haufanyiwi mazoezi, utabaki hivyo kwa sababu misuli itaanza kupunguka, utapata hauwezi kutumia huyo mkono. Na kuna aina mbili ya therapy. Kuna physiotherapy ya misuli, yani ndio usipate stiffness, na pia kuna occupational therapy. Sasa ndio occupational therapy ndio one of our listeners ameuliza, you need to learn how to hold a cup, you need to start learning the use of your hand again, doing your trade, and then there's something called speech therapy.
No.
So all those have to work together. It's multidisciplinary.
Thank you so much for tuning in, and please remember, when it comes to stroke, prevention is the key. So let's make sure that we're eating right, that we're checking our blood pressure and controlling our sugars, because young and old, anybody and anyone can get a stroke. So thank you for tuning in. See you again next Sunday, same time at 8 p.m.